Mimi kama mfanyabiashara, kwanza hata mimi sioni kama benki wanaweza kupata faida kwa sasa. Labda wangetuambia mitandao ya kijamii iwe Tigo, iwe Voda au Zantel au Halotel, wangeweza katoka wakasema wanapata faida, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mizunguko yote inapitia kupitia mitandao ya kijamii ya simu. Sasa benki kama wao wanasema wamepata faida, labda wana vyanzo vingine ambavyo wao wanaweza wakatuambia kama Watanzania kwamba wamepata faida. Kwa sababu mimi leo tukiniambia kwenye exchange ya rate ya dola, sawa, hata watu hawatumii mabenki kwenda kununua benki, kwa sababu kwanza bei zao ni kubwa, ambazo kwanza kuna urasimu ambao kutegemea kama mfanyabiashara. Leo hii hata kama unataka dola 10,000 ukienda benki, sikiliza vigezo vyao unakuta ni vingi, watakupa dola 200, dola 500, dola 800. Wewe unataka dola 10,000. Mimi kama mfanyabiashara nataka dola 10,000. Wananiambia sijui unatakiwa na kitambulisho hivi, sijui ufanye hivi, sijui na barua na nini.
Benki, mimi benki natumia kama sehemu ya kazi kuhifadhi pesa zangu ambazo napata kwenye kazi na hifadhi, lakini kusema kwenye masuala ya mikopo, kwa kweli sipendelei kukopa benki kwa sababu makato yao ni makubwa.
Kweli mimi sina akaunti yoyote ya benki na ni kwa sababu makato yananifanya kwa kweli nashindwa kuweka pesa yangu benki. Unapata hela yenyewe ni kidogo, alafu unaweka unafika kule napo inakatwa. Hiyo ndo sababu kubwa haswa inayonifanya mimi nisiweke pesa benki.
Na sasa tuzitazame benki zilizoongoza kwa faida hapa nchini kwa mujibu wa ripoti ya benki mwaka 2023 zilizochapishwa na kuwasilishwa na Benki Kuu ya Tanzania BoT. Benki inayoshika namba moja kwa kupata faida kubwa zaidi ni NMB iliyopata shilingi bilioni 542. Inayofuata ni CRDB kwa kupata faida ya shilingi bilioni 424, nayo Standard Chartered imeibuka kwa faida ya shilingi bilioni 91. NBC imepata shilingi bilioni 86, huku Stanbic ikiwa na faida ya shilingi bilioni 85. Exim inafuatia kwa faida ya shilingi bilioni 55. PBZ ambayo imo kwenye kundi hili imepata faida ya shilingi bilioni 52. Absa imepata faida ya shilingi bilioni 48. KCB inafunga kundi hili kwa kupata faida ya shilingi bilioni 37.
Ali Mkimo ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha na tunaye hapa studio kuangazia zaidi swala hilo. Ali, hebu tueleze faida hizi kwa benki zetu zinaeleza nini katika hali ya uchumi wa nchi yetu hivi sasa,
Hiyo ina maana ya kwamba sekta ya fedha yawezekana inaendelea kufanya vizuri, lakini kitu ambacho nakiona ni kwamba yawezekana financial inclusion inazidi kuongezeka ile sahihi kabisa.
kwa maana ujumuishaji wa kifedha.
Tunasema zile huduma jumuishi za kifedha yawezekana zinazidi kuongezeka kutokana na faida ambayo imepatikana, lakini pia yawezekana sera zilizowekwa zimevutia zaidi kuongezeka kwa fedha kiasi hicho kwenye hizi benki, na unaweza kuona amana za wateja zimeongezeka kwenye ripoti ambazo wameziainisha. Ukiangalia yule anayeongoza amana imeongezeka kwa asilimia 11. Unaweza kuona kuna baadhi ya benki zenyewe amana yake imezidi kuongezeka hadi kufikia zaidi ya kiasi cha shilingi trilioni 8.8. Sasa ukiangalia tu unaona kwamba ni aina ya sera zilizokuwepo, lakini mifumo iliyokuwepo ya kifedha pia kufungamanishwa kwa sekta mbalimbali za kifedha na mifumo ya kidigiti ndio ambayo inasababisha kuwepo kwa faida za aina hii. Mfano, unaweza kuona malipo ya serikali mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kupitia hizi taasisi za kifedha, lakini inaonyesha kwamba ni aina ya sekta ambayo imekuwa pia ikiwekeza kwenye maeneo mbalimbali, ndio ambayo yanawapatia manufaa ambayo yameweza kupatikana. Angalia baadhi ya benki hizi zipo public listed, zimeorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Unaweza kuona namna gani mtaji umekuwa ukiongezeka na benki hizi zimekuwa zikipata faida, namna gani imekuwa zikijiendesha kutokana na uwepo wa mtaji ambao unatokana na masoko hayo ya hisa. Lakini taasisi za kifedha zimekuwa zikiraise, zikitoa hati fungani mara kwa mara, wamekuwa wakizipatia majina mbalimbali, wengine wanazipatia majina ya wanyama hizo hati fungani. Wamekuwa wakizitoa, watu wamekuwa wakiwekeza huko na wamepata mtaji wa kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba sekta ya fedha inafanya vizuri, japo kuinasibisha na ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, hilo ni swala lingine kwa kweli.
Lakini tunatizama kwamba takwimu zinaonyesha zaidi ya nusu ya Watanzania hawana akaunti katika mabenki, ingawa wanatumia zaidi mitandao ya simu kutuma na kupokea fedha. Unadhani ni wapi benki zetu zinatengeneza faida wakati watu hawana Akaunti.
Yawezekana kwa wale ambao wako nao, ukiangalia tu hata kwenye zile takwimu ambazo zimetoka na ripoti ambazo wameziainisha, ukiangalia mizania yao ya mali ambazo wanamiliki, ukiangalia mapato ambayo wanayapata, unaona kabisa kwamba wale waliokuwepo faida inapatikana kupitia zile fees mbalimbali, ada mbalimbali ambazo wamekuwa wakichaji, lakini pia riba ambazo zimekuwepo, uwekezaji ambao wanaofanya pia kwenye maeneo mengine, unaona imekuwa ikiwapatia faida lakini kubwa hasa ni kwamba wale waliokuwepo wanakutana na ada mbalimbali, kwa sababu kuna mapato ya riba na yasiyo na riba, yasiyo ya riba. Sasa ukiangalia hapa, yawezekana manufaa haya yanapatikana kwenye maeneo hayo, lakini kumbuka wamewekeza kwenye masoko ya hisa kama hivyo, wapo public listed, lakini pia benki ni biashara kama ilivyo biashara nyingine, ni kampuni kama zilivyo taasisi nyingine. Sasa yawezekana pia wanafanya uwekezaji kwenye maeneo mengine, yamekuwa akiwapatia faida zaidi. Lakini ukiniambia kwenye shughuli ambazo wanafanya watu kama hizo, uwepo wa accounts ambazo wameziainisha, japo wengine wamesema kwamba waliweza kusajili akaunti mpya zipatazo takriban milioni 1.2 kwa yule ambaye anaongoza, kuongeza kwenye ile akaunti milioni 7 ambazo zimekuwepo. Yawezekana zipo akaunti za aina hii, lakini ni vizuri pia taarifa ingeonyesha zilizo active, zilizo hai ni kiasi gani, ili tujue faida ambayo inapatikana.
Sawa Mkimo. Sasa ulizungumzia masuala ya ujumuishaji wa kiuchumi, lakini wananchi ambao tumewahoji na ambao tumewasikiliza hapa walikuwa wanazungumzia gharama kubwa za huduma za kibenki kama kikwazo cha kufungua akaunti au kutumia huduma za kibenki. Unadhani benki zinahitaji kufanya nini ili kupunguza gharama zake na kuvutia wateja?
Kwanza kabisa ni kupunguza urasimu ambao umekuwepo, na urasimu si tatizo, tatizo ni urasimu ukigeuka ukawa ukiritimba. Hapo ndio changamoto inapokuwepo. Kukiwa kuna ukiritimba mwingi, unaweza kuona uwepo wa nyaraka nyingi ili kuweza kujiunga na akaunti za aina hii, lakini tupunguze makato ambayo ukiangalia wakati mwingine imekuwa ni changamoto. Unajua hata mikopo ambayo imekuwa ikitoka, kuna baadhi ya fees, kuna baadhi ya ada ambazo hazionekani. Unajua ni vizuri wakati mwingine zile ada zikawa zinaonekana zote kwa ukubwa. Ifahamike kwamba mimi nimekutana na ada ya aina hii kwenye mkopo huu, na mkopo huu thamani yake jumla ni kiasi hiki. Itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta tija sana. Kwa hiyo kuendelee kuwepo kwa uwazi kwa mikopo ambayo inatoka, lakini pia ada ambazo zinaainishwa zieleze kwa ukubwa. Na haya makato ni moja kati ya eneo ambalo linapaswa kuangaliwa sana, lakini eneo lingine la kulipa kipaumbele, hata hizi accounts za kuweka hizi za akiba na zenyewe pia tuangalie namna gani zitakuwa zina ile yield, itoke faida pia ya kuweka hapo, zitoke fedha kulingana na fedha ambazo umekuwa ukihifadhi pale benki, basi uwe unapatiwa riba ambayo ni kubwa.
Faida.
Huwa wanatoa, sikatai, lakini riba ile ukiangalia tu kwa namna moja ama nyingine inaweza isitoshe kiasi hicho. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto, lakini huduma ambazo zinatoka, mfano fixed deposit account, ziongezeke riba yake ili watu waione faida ya kuwekeza zaidi huko, lakini ipo haja ya kuivunjavunja mikopo kwa sababu watu wanakimbilia kwenye mikopo hii midogo midogo ya microfinances, wanatoka huko kwenye top tier ambazo tunazungumzia hapa, mtu anakwenda kwenye huduma ndogo za kifedha kwa sababu anaona kule kwanza kuna ile agency, urahisi wa kupata fedha kwa haraka, lakini pia anaona kwamba ni eneo ambalo halina mikopo yake imevunjwa vunjwa kwenye ule udogo ambao unaweza ukapatikana.
Kwa maana ya mzongeze. Okay.
Unaweza kuona kuna ile mikopo ya mwezi wakati mwingine, mikopo ya wiki wamekuwa wakipata huko. Kwa hiyo waangalie namna gani, kwa sababu dhana financial inclusion, kama wanataka kuwajumuisha watu, shuka chini kabisa. Lakini ukiangalia sana baki kuwa ni taasisi ya watu wenye fedha nyingi au wenye kipato cha kati.
Okay.
Tushuke kwenye huku kwenye lower income ili tuweze kuwawezesha pia wale wenye kipato cha chini.
Ninakushukuru sana.
Shukran sana Imidiwe.
Asante. Huyo ni Ali Mkimo, huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha.